Ni namna gani Fountain Gate tunacheza. Nafikiri watu wameenjoy mpira ambao tumecheza leo.
Tulizungumza nikwambia mtakutana na kipigo cha Mbulukenge, mmekutana nacho hapa.
Sasa Mzamile ndo Mbulukenge.
Lakini ni mbili.
Sasa mbili zenyewe umeona unga unga mwana. Ila kule penalty tuseme tu ndo hivyo tena. Hii ni sisi wenyewe tumewapa ile goli. So Mbulukenge ishe. Hii sio Mbulukenge. Unajua nilikuwa nimekaa pale juu na baadhi ya viongozi wao walikuwa wanashika matumbo muda wote. Kama bana wale Fountain Gate ndio hawa, ile timu yao ndio hii. Kwa hiyo ni bahati tu kwao, sisi tumeshindwa kutengeneza nafasi chache ambazo tumezitumia wao, ambazo nafasi chache ambazo tulitengeneza, wao nafasi chache moja tuseme ambao wametengeneza wameweza kuitumia na kuweza kutuadhibu.
Isa, ile penalty wewe unaizungumziaje? Nimesikia umesema ndio hivyo tu.
Of course unajua maamuzi yakishafanyika hasa kwenye eneo kama lile Kaina, lazima ukubali kwamba mwamuzi aliona kama vile ambavyo kaamua. Of course mimi nilikuwa naangalia live uwanjani, kwa sijaona hata marudio. Kwa hiyo nakosa
Kwa ulivyotazama uliona ilistahili?
kwa nilivyotazama of course niliona ilistahili kwa sababu mwamuzi alisema inastahili. Kwa mimi ndabaki kwenye mdundo wa mwamuzi.
Usimsingizie mwamuzi binafsi.
Sidhani kama ilistahili kuwa penalty. Ingawa sheria sasa hivi zinabadilika sana za mpira. Wanasema ball to hand, hand to ball. Na ukitazama beki alienda akiwa amejilinda. Ameweka mikono yake nyuma. Sasa sijajua mwamuzi alitafsiri vipi lile tuta. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa sababu mwamuzi aliona kwamba inastahili kuwa penalty, acha tuache hivyo hivyo kwamba yeye aliona kuwa ile inastahili kuwa penalty.
Goli la pili imesema makosa yenu, lakini tulimuona profesa alivyoingia tayari alishawasoma kama Fountain, akatengeneza nafasi lakini pia akaja mwenyewe akafunga. Wewe unasema makosa yenu ilikuwaje?
Of course ule mpira sisi ndio ambao tuliupoteza. Na tuliupoteza kwenye mazingira ambayo tayari tuko watu wachache nyuma. Kwa hiyo ukicheza na timu kama Yanga kwenye situation kama ile ni nadra sana wao kuweza kukuacha salama. Kwa hiyo ndio maana nasema hatujafungwa kwamba wametuzidi, ni kwamba tu wao wamepata bahati, wamezitumia, wameweza kupata alama tatu.
Pacome Zouzoua umemwonaje kifootball unamzungumziaje?
Anajua boli. Anajua boli.
Anajua boli.
Anajua boli.
Pacome Zouzoua.
Anajua boli. Lakini ni vile tu kwa sababu aliingia ikiwa vijana wetu tayari wameshachoka choka. Lakini angeingia mapema asingefunga hata hilo goli.
Unasema?
Asingefunga hata hilo goli.
Alikuta Fountain imeshoka.
Amekuta kidogo vijana tayari jasho lishamwagika jingi na nafasi hiyo ndio hiyo hiyo moja hiyo alopata. Sisi tumepoteza mpira, amekwenda kufunga. Sio kwamba amefanya maajabu hayo kwamba tunaweza tukakaa tunaweza kuumiza kichwa. Jamani Pacome, ilikuwa kawaida sana leo.
Wanasema Yanga ya msimu huu wa kipindi hiki ambacho mmekutana nacho si Yanga bora, yani sio Yanga kama ile ambayo ya msimu ulioisha. Leo mmecheza nao, mlivyowatazama na ubora wenu mnajijua. Unadhani ni Yanga namna gani?
Of course kwetu sisi tumezidiana kwenye sehemu ndogo. Yaani wao wametuzidi kwenye kutafsiri matendo ya nafasi ambazo walizitengeneza. Lakini kwenye mpira Kenya unaona sisi ball possession hapo ukienda kutizama sisi na wao sawa tu.
Kwa nyinyi na Yanga mule mule.
Sisi na wao sawa.
Kiwango cha Yanga
Sawa nakwambia. Ingekuwa sio sawa hapa wangetunyanyasa kwenye mpira na wangetufunga hata goli 5. Wao sio goli la kwanza la penalti ni kama tumewapa, ili tumepoteza mpira kwenye eneo letu ni kama goli tumewapa. Hawajacheza mpira huu mkubwa kwamba mtu utakaa hivi utashtuka kwamba bwana wale watu. Ni sisi tu wenyewe tulikosa umakini kwenye nafasi ambazo tulizitengeneza. Wao unaona kuna moja hapa mkono alikuwa anaenda ile kama ingekuwa ametulia silikuwa oya oya ile. Ndio hivyo.
Kuna wachezaji wanaimbwa bara baada ya mchezo huu, tunaona mitandaoni wanasema kwamba hawastahili kuwa Yanga, viwango vyao vistahili. Kuna Ikua, kuna kina Chikola, kuna Dumbi wanamuita AI. Unadhani ni kweli viwango vyao ama kwa sababu wamekutana na Fountain?
Wamekutana na timu bora. Wasiwauzie kidagaa. Nilikuwa na kiongozi mmoja pale juu nikamwambia sikilizeni.
Kwamba Ikua anajua sema
Nyinyi mmekutana na timu bora, msiwalaumu wachezaji wenu.
kwamba sio hawajui.
Sio kwamba hawajui, wamekutana na watu ambao wanajua. Wanajua kukaba, wanajua kucheza, wanajua kuretain mali. Kwa hiyo msiwalaumu wachezaji wenu. Mtawalaumu mkicheza na KMC akina Chukuchuku ambao wako hehe hai huko. Ukicheza na timu zingine za hovyo hovyo, lakini ukicheza na Fountain Gate lazima uappreciate kile ambacho wachezaji wako wamekifanya, kwa sababu sisi ni moja kati ya timu bora kwa sasa.
Sawa, shukrani.
Asante.